Na tunamwambia jaji yule anayesumbua chama kwa lugha nzuri na ya unyenyekevu, aachane na ile kazi anayofanya, wasichafue mahakama ya nchi hii, wasichafue mahakama. Mtu anatoka kule sijui msajili tena naye anaenda tena kutafasiri kesi eti kwamba chama kimezuiliwa, eti hata wasiongee. Sasa tunaongea hapa kwa sababu hii ni sheria mbovu na sio tu hatuwezi kuitii sheria za namna hiyo, sheria za kikoloni kabisa ambazo zinazidi hata wakoloni wenyewe. Unanizuiaje mimi haki ya asili inaitwa natural right? Hii haki ya asili ya mimi kukutana na Medad unaibebaje wewe? Na mahakama mnakubalije? Hiyo imevunja katiba, imevunja mpaka haki za Mungu mwenyewe. Eti Chadema sijui wote mpaka kwenye tawi sijui wasizungumze. Allah, yani sasa hata nikitaka kuzungumza na mke wangu tunapanga mtoto anaendaje shule, wewe ndio utakayesema. Hiyo haikubaliki bana. Hiyo inakubalika?
Haikubaliki.
Tutaendelea kukutana kwa sababu tuna formula zetu ambazo tulishazitengeneza ambazo ni za chini sana, ziko huku kwenye grassroots. Formula kama hii ya Chadema Family huwezi kuizuia. Utaizuiaje sasa? Unataka uwe watu? Amesema hapa mwenyekiti wetu vizuri, wewe katibu wetu wa Chadema Family, wewe unanizuia mimi kwenda kumuona mamangu anaumwa, mpelekee hela basi wewe. Kwa sababu si Chadema tulishatengeneza nini? Chadema Kama watu tuko milioni 35 kwa watuambie basi sensa imezidi.
Family.
Kwa sababu ukiangalia 2022 ambao sensa ilitoka mpaka sasa, kwa kukua kwa watu angalau wangekuwa wamekuwa asilimia 2.6. Tumesoma statistics yote. Unakuja kuleta takwimu za uongo. Mnajua maana yake? Wameshajiandaa kupika takwimu hata kwenye huu uchaguzi. Ndio maana mnaona hivi vyama vya kidarali vimo tu vina hope, kwa sababu vimeshaambiwa tutawagawia kura kadhaa, nyie mtapewa kadhaa, nyie mtapewa kadhaa, sisi shida yetu ni Chadema bwana, lazima Chadema ife. Yaani wewe mwenyekiti wa tume, haya mambo unayoyafanya na umri wako umeenda, unayafanya ili uache legacy gani? Yaani unajua kuna vitu vinafanyika, ukiangalia mzee anayovifanya na jina lake, mwingine ni jaji. Mnafanya vitu ambavyo hata watoto ili wasome wawe majaji wataogopa kuwa majaji watoto. Sasa msajili, tunakuuliza swali leo. Wewe msajili wa vyama, wewe mtungi wewe, tunakuuliza wewe. Wewe ulisema baraza kuu la Chadema halina uhalali eti kwa sababu rafiki yako fulani ambaye sio wa mwana Chadema saizi amekuja kukata rufaa feki huko. Katibu mkuu wa Chadema akakuletea mahudhurio ya manuscript. Kumbukeni tuliandika kwa mikono yetu. Na mimi ni mjumbe wa baraza kuu naongea hapa. Kama msajili anakataa, tuende ofisini kwake nimuoneshe signature yangu kwamba mimi nilipiga kura kwamba Mnyika awe katibu mkuu. Lakini msajili, kikao kile kilichokaa ukakiharamisha. Jana watu wamekaa kwenye TV wamebadilisha katiba. Sasa tuambie, ili mkutano uitwe mkuu lazima liwe kusanyiko kuu la pamoja. Sasa msajili tuambie, na sisi Chadema tukiita baraza kuu sasa la aina hiyo, maana sisi sasa tutakuwa tunaangalia mabosi wako, maana CCM sasa ni bosi wa msajili, ni chama pekee kiko juu ya ofisi ya msajili, kiko huko juu Ronald. Sasa sisi na sisi tunaita baraza kuu, na nashauri chama changu liite baraza kuu online, tukae tumrudishe Mnyika kwenye nafasi zake, asiitwe kaimu tena. Tuone wewe msajili utakuja na maneno gani. Mungu awabariki sana. Tunaomba tutende haki. No reform, no election. No reform, no election. Na sisi tutapiga hii kazi bwana. Maana hii ni kazi tukufu. Hatutarudi nyuma. Mungu awabariki sana.
Amina.